Kuhakikisha kwamba mgeni anayekuja anajulikana na tuwe serious. Hili zoezi lisiwe la nguvu ya soda. Kama ni kitabu kile kipo ni kila siku mwaka mzima. Na afisa uhamiaji utakachokifanya wewe utashirikiana na hao watendaji kila wakati, nendeni kaangalieni leo kwenye wiki, kwa mwezi, baada ya miezi mitatu, nani kaingia, nani ambaye yupo, nani kaingia, na huyu aliyeingia muda wake ni mpaka lini na ameingia kwa nini. Wala msiogope, msione haya, wala usifikirie utaambiwa wewe mnoko, ndio kazi yako. Viongozi sisi wote wanoko, hakuna ambaye sio mnoko. Usipokuwa mnoko hakuna kazi, na umsaidii taifa letu, mumsaidie Mheshimiwa Rais. Tanzania oye! Ilala oye! Lazima tufanye hivyo, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu na ndio tuliochagua kuwepo kufanya hivyo, na kama tumeamua kuchagua kufanya hivyo, lazima tuende kwa yale yale ambayo yatatusaidia kuhakikisha kazi zetu zinatimika. Kwa hiyo pia kutakuwa kuna kuboreka kwa utaratibu huu ambao sasa uhamiaji wanaofanya, kwa sababu uhamiaji wao wanakaa kwenye mipaka yetu au kwenye mageti na milango mikuu ya kuingilia nchini, airport, bandarini, pamoja na kwenye vizuizi vingine ambavyo viko kwenye mipaka. Humu ndani zaidi hatuna, na hatuwezi kusema kwamba sisi Tanzania tumezungusha ukuta, lazima kila mtu ataingia kwenye geti moja. No, kuna vichochoro vingi. Hivyo vichochoro ni kazi yetu. Kazi yako mtendaji, kazi yako afisa tarafa, kazi yangu mkuu wa wilaya, kazi ya Mtanzania mwingine yoyote kuhakikisha kwamba kile kiuchochoro hakiingizi mhamiaji. Uhamiaji haramu msifikirie tu ni ile kwamba watu wanachukia na mhamiaji. Hapana, viko vitu vingi sana. Mtakapokuwa mnaenda kwenye mafunzo yenu mtavisikia. Na vita kubwa vya uchumi hivi ni vibaya, kwa sababu vikishamalizwa nchi nzima hamna tena pa kukimbia. Sasa sisi hatuitaki. Mheshimiwa Rais wetu amefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha anatufikisha hapa tulipo. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunaendelea kuilinda nchi. Nchi hailindwi tu na majeshi kule, lakini pia inalindwa na humu ndani na sisi wenyewe. Majeshi kule yataenda yatalinda kule na vifaa na nini na kadhalika, lakini sisi huku tutaendelea kulinda hulka, tamaduni, kanuni na vyote vile ambavyo mtu anaweza akavifanya katika, tukiwa katika jamii, tukiwa katika nyumba zetu, tukiwa katika maeneo yetu ya kazi, tukiwa katika maeneo ya biashara. Si hilo tu, anaweza pia akaja mtu mwingine akasema hapa nataka kuwadhoofisha wote nyinyi wa Tanzania, msizae tena baada ya miaka 10. Akaja akawa anauzia karanga tu sijui na nini, si mfanya biashara mmemweka yeye, katumwa dhofisha hawa. Nyie baada ya miaka 20 kila siku wanaume wakija wakipimwa hamna watoto vipi? Kina mama hamna watoto vipi? Si mmekunywa juisi za watu, si mmekunywa karanga za watu? Hawa lazima tujue ni kina nani. Tanzania oye! Tanzania oye! Lazima, there's no way unaweza kumuingiza tu mtu unamwacha pale anakuzia karanga na wewe unafurahia. No way. Mnaniona tunapotoka eh? This thing is massive. Uhamiaji haramu ni massive. Sasa tukiendelea kulegea, ni kwa tukalegeza bwana huyu mwenzetu huyu, unajua tu kila siku tuko naye, anatoa vimsaada, unajua na yeye kila siku yuko huko. Lakini pia kuna mingine ambayo zinakuja kwenye uhamiaji haramu. Sitaki kuzisema dini, lakini ukiangalia zingine zinakuja kwenye staili hiyo. Watu wanakaa wanabadilishwa, mnajua ile brainwashing, sio? Ni humo humo. Na tunawaachia. Mtu anakuja anaweka tu turubai, alafu anakuambia hapa mimi naanzisha kanisa. Excuse me, no way. Wewe unaweka turubai tu unaanzisha kanisa, unatoka wapi? Kanisa lako la nani? Nani anayekusupport? Nani anayekufinance? All those questions muulize huyu mtu kabla hajaweka turubai. Mwingine anaenda kuliweka katikati ya nyumba za watu. Kesho kashawasoma, anajua hapa nikipiga hivi nikipiga hivi mambo yameisha, jinsi kila siku. Kwa sababu saa zingine unakuta kumewekwa turubai na kuna watu sita na maspika yametolewa nje, anafanya watu sita ndio wanaoabudu Jumatatu mpaka Jumatatu. Lazima tuwe macho.